E bwana, mwaka umetembea asikwambie mtu. Yaani hata kwa wale ambao hawajishughulishi wanashuhudia kuwa siku zilikuwa zikikatiza kwa kasi sana, tena venye vile wanakuwa wamekaa tu hawajui hata siku zinaendaje. Ukiwatajia leo siku fulani wanashtuka sana kuona siku zinaenda. Hali hiyo pia iko kwa wale waliobize sana, watu wa kuchakarika. Hawa mara nyingi wanajua sana miondoko ya siku, hawasahaugi tarehe wala siku. Nao pia wanashuhudia kuwa tarehe kukimbia kwa miguu minne na sio miwili kama tulivyodhani. Ndani ya siku 365 za mwaka 2023 tumeshuhudia vikwazo vingi sana ambavyo vimekuwa vikifunga wengi kutofanikisha malengo yao waliojiwekea mwaka huu 2023 mpaka anaelekea kuisha, yani mwaka unaelekea kuisha. Hakika ni maumivu, mwaka unaisha na hujafanya chochote cha maana, hata nusu ya malengo hujafikisha. E bwana, funguka na mimi, vikwazo vitatu vilivyowatesa wengi mwaka huu 2023 ambavyo vimewasababisha wengi kuto kufanikiwa. Kikwazo cha kwanza. Kikwazo cha kwanza ni mahusiano, yaani mapenzi. Bado ni pasua kichwa, sio vijana sio wazee, wote wanalia, wanaumia na kuugulia visanga vya mapenzi, na kikwazo hiki kimewafanya wengi wasifocus na ndoto na malengo yao, wanabaki kuyapa kipaumbele mapenzi. Na mwisho wa siku kazi haziendi, kazi hazifanyiki kama ilivyokwisha zoeleka, biashara haziendi, pesa zinaishia. Kikwazo cha pili ni kusitasita. Tunapoongelea vikwazo vilivyowazuia watu wengi kutimiza malengo waliojiwekea, kusitasita ndiyo moja ya chanzo kilichosababisha ukose dili la mpunga mrefu kutokana na ulisitasita. Kusitasita kuna kufanya ujihisi hujakamilika, hujafikia vigezo, unakuwa hujiamini. Roho hiyo ndiyo imewafunga watu wengi sana wasijulikane, licha ya kwamba wana uwezo mkubwa sana. Mtu ni comedian, ana sita sita kujirekodi uchizi, eti watanionaje? TikTok ndo anapenda mambo hayo, jitoe ufahamu. Tena hasa mambo ya sanaa. Sanaa inahitaji mtu ambaye kidogo dishi ile limeyumba. Kichwa kile. Hasa tena mambo mengi siku hizi, hata biashara inahitaji mtu ambaye amechangamka. Kitu chochote sasa hivi kinahitaji mtu ambaye amechangamka, mtu ambaye haoni aibu kizembe. Yaani yuko comfortable, mtu anajiamini kupitiliza. Watu hao ndio wanahitajika sasa hivi. Sasa kujiamini, unajihisi unajikuta smart, utoboi. Wakati wenzako wanafanya, wewe unaendelea kusitasita, unasita kuanzisha biashara, unasita kuanza ule mpango wako, eti muda bado. Ndio maana hufanikiwi, muda bado, unataka uwe mwaka unaisha tu, uko pale pale, unalia, pesa hazionekani, wakati ukijitazama vizuri Mungu amekupa kila kitu, pumzi ya uhai, mikono, miguu, macho, unatoa sauti, bado unalalamika shida. Usiniambie unataka kulazwa kitandani ndio ujue kwamba umuhimu wa hivyo vitu Mungu alivyokupatia. Sijui utakuja na alama gani nyingine kwa Mungu, wakati sasa hivi una kila kitu na ufanyi chochote. Acha kuonea watu aibu. Watakuheshimu hao siku moja ukifanikiwa. Embu tafuta maokoto weye, niongee kipema ndo nielewe. Amua kwanza sasa, usisitesite. 2024 hiyo inakuja iko njiani. Kabla tujakabidhiwa kitabu hicho na Mungu, basi hakikisha kwamba makosa ambayo umeyafanya mwanzo 2023, vikwazo hivi ambavyo kulikuwa na uwezekano wewe kuvishinda, hakikisha basi 2024 inavyokuja, pointi hii uzingatie. Tarehe moja tu inavyoanza, 1/1/2024, anza nayo. Namba 3, kurelax. Bwana we, hii ugonjwa ni hatari. Hacha kabisa. Kikwazo hiki cha tatu, watu wengi mwaka huu wamerelax sana. Utadhani hawana malengo ama ndoto kubwa. Mtu anatumia masaa 10 mtandaoni kwa siku. Hata kama ukiona, angalia hata wasanii siku hizi wamepoa sana hata kutoa ngoma. Mwaka huu yani mwaka umeenda slow, watu wanatoa kazi kwa kujisikia sana yani. Nusu siku yote unatumia mtandaoni kutazama maisha ya wenzako walioyajenga, wewe ya kwako yamelala. Watu wamerelax Kuangalia movie, tamthilia mpya, tena movie nyingi kali zimetoka mwaka huu, basi kuna mtu anafuatilia utadhani anataka kuwa mwigizaji, kumbe ndoto yake kuwa daktari mkubwa wa mifugo, mwingine rubani. Yaani ndoto tangu ya shuleni nataka kuwa rubani, na ndiyo itimize. Kwa mwendo huo hautofika kama ukiendelea kurelax. Acha ku daydreaming, maana ni kikwazo cha kurelax kinachoua kasi ya kupambania malengo na ndoto zako. Acha punyeto, inaharibu ubongo na uwezo wa kufikiria mipango na malengo yako. Punguza kutumia pesa pasipo mpangilio maalumu. Una relax wakati hujafikia malengo yako, aisee, una raha. Muda unaenda na ndoto zako zinatakiwa zimulike sasa, ziangaze, maana uzito wa ndoto ulizozibeba ni msaada kwa maisha ya wengine. Acha kuzichelewesha. Vikwazo hivyo vitatu vimesumbua wengi kwenye maisha haya na kuona maisha ni magumu yale yale, eti maisha yale yale tu hayabadiliki. Nani kwa kuambia? Na wengine kutamani kupuzia ndoto zao. 2024 hiyo inakuja. Vikwazo hivi visiwe vikwazo tena kwako. Bonyeza neno subscribe, tuendelee kusemezana. Kama umefurahia content hii, basi nakwambia tuzipo content nyingi, Funguka na Mimi TV. Subscribe tuzidi kuwa pamoja. Chao chao.